Siamini kama imekuwa mapema kiasi hiki kwa Jux tukio hili kuweza kumtokea, na bila shaka huenda akaenda kukonda zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba Jux amekonda, kwa sababu huenda akaandamwa na stress nyingi zaidi tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Sasa kuna hili tukio moja ambalo limeonekana kuwashangaza watu wengi sana, na katika hili huenda Jux akaja kujilaumu kwamba amefanya kosa kubwa sana ambalo linaweza likamgharimu kiafya, lakini pia kiakili pia. Sasa mimi nataka nishare na wewe hapa kila ambacho kinaonekana. Bila shaka hakuna aliyekuwa anategemea kwamba mambo yangekuja kwa hivi, lakini imetokea tu from nowhere, mambo yamekuwa mazito zaidi kwa upande wa Jux. Sasa sijui inakuwaje, lakini yote kwa yote, ngoja nikupe hii update hapa wewe uweze kufahamu na kunipa maoni yako pengine kwa upande wako kwamba unadhani kwa nini limetokea mapema zaidi hili swala kwa Jux na Diamond humo ndani akiwa anahusika. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe stories na updates nyingi sana nitakuwa nazidi kukusogezea hapa hapa uweze kufahamu kile kitakachokuwa kinaendelea kutokea kuhusiana na mastaa wako wote. Cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Tumeweza kuona Jux aliweza kuachia picha za mtoto wake for the first time. Mtoto wake baada ya kutimiza mwaka mmoja, Jux na Priscilla wakaona so case. Wakati mtoto wao ana celebrate birthday, wakaamua waachie picha zake. Sasa moja ya kitu ambacho huenda walikosea ni kile ambacho walikifanya, kitendo cha kuzionyesha picha za mtoto wake, kwa sababu zile comments ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, kama mtu ama kama wao wameweza kuzifuatilia, basi watakuwa wanajiuliza na pengine zikatengeneza stress kubwa kwa upande wao. Ukiangalia almost asilimia 60 ya watu ambao wana comment mle wanatoa maoni ya aina moja tu, na maoni yao ni ya kushangaza sana, ambapo kwa kiasi kikubwa watu wanasema yule mtoto kafanana na Diamond Platnumz. Ajabu zaidi ni kwamba sio tu Instagram, TikTok mpaka Facebook, kila unakopita unakuta watu wanasema kwamba mbona kama Diamond alimsaidia huyu mtoto Jux. Wengine wanasema kwamba mbona sasa mtoto kama anafanana na Diamond. Yaani comment nyingi kanifanya mpaka nikajiuliza kwamba mbona imekuwa ni mapema hivi, kwamba watu wangekuwa wanafanya makusudi basi tungeona at least ingekuwa Instagram, lakini ukienda Facebook, ukienda TikTok, ngoma imekuwa ni nzito zaidi. Sasa hauoni watu wakiappreciate kwamba mtoto anafanana na Jux, kitu ambacho nadhani kinaweza kaongeza stress nyingi zaidi kwa Jux na kumfanya ajiulize kwamba kwani mimi kosa langu lipi? Kwa sababu juzi kati tumeona ameonekana amekonda, hatujui shida ni nini, lakini this time around tayari watu wamemwandama kwamba mtoto hafanani naye kabisa. Watu wanasema taifa limepigwa, huyu mtoto sio wa Jux. Lakini mimi ninachotaka kufahamu kutoka kwako ni kwamba je, na wewe ni mmoja tu ambao mmeona hilo, au pengine unadhani kwamba hao wanaosema hajafanana na Jux anafanana na Diamond ni wivu tu na kutaka kumharibu Jux kisaikolojia? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.